Tuhamasishe swala zima la usafi. Dar es Salaam, endeleeni na mwenendo huu. Ndio maana nikaona piga ua garagaza, lazima niwe na watu wa Kigamboni leo katika ajenda hii ya usafi na upandaji wa miti, kwa sababu ninyi mnatekeleza maagizo ya serikali kwa 100%.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya hiyo Fatma Nyangasa na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam wameahidi kutoa ushirikiano kwa wizara husika kuhakikisha suala la usafi wa mazingira na upandaji wa miti linamgusa kila mwananchi.
Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, tuna kampeni yetu kubwa inasema pendezesha jiji la Dar es Salaam. Lakini sisi Kigamboni tunasema Kigamboni safi, wajibu wangu. Kila mmoja ana wajibu wake kuhakikisha kwamba anawajibika kuhakikisha kwamba Kigamboni inaendelea kuwa safi. Na hili linawezekana. Tumeona tumefanya usafi leo, lakini tumepanda miti. Baada ya muda hii miti itatengeneza mazingira mazuri, italeta kivuli, lakini tutakuwa na mazingira, mandhari inayopendeza pia katika eneo hili. Nasi kama sehemu ya jiji la Dar es Salaam tunafanya hivyo kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawapanga wafanyabiashara wetu katika maeneo mazuri, kuwezesha pia wao kufanya biashara katika mazingira yaliyo safi na yenye mandhari nzuri.
Yuko mzee wa NMB hapa, nimeshaongea naye na yeye ameshaonyesha dhamira ya kweli. Kwa hiyo atakuja, atatuunga mkono na wadau wengine. Kwa hiyo tunategemea kuiona Kigamboni mpya zaidi siku zinavyozidi kwenda, lakini ambayo walengo wake ni wale wale, bila kubadilisha maudhui yetu, tunabadilisha, tutaboresha mazingira.
Uzinduzi wa kampeni hiyo na upandaji wa miti umeenda sambamba na usafi wa mazingira katika maeneo ya fukwe.
Hongera sana. Sawa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.